After enjoying our breakfast pale Thika, we headed back to the road. Na this time round sikuwa solo, nilikuwa joined na one of the legendary rally drivers hapa Kenya, Mr. Afan mwenyewe, na tuliteremka na yeye tukienjoy hii ride yetu, na he was very pleased kupata amepata ride tena kwa ST162, considering alikuwa ameown such a car before.
So when it comes to detailing, I'm planning to do this. I take a day off.
Cheki hizo rims.
Iko fiti.
Eh?
Iko fiti sana.
Umekalia vizuri.
I'm planning to do a day at a time. Nachukua tu siku moja work. Sahii gari is leaking huku chini, si unaona na sweat. I want to know maji either ni kama inalikia hapa mbele.
No, you know, yeah, where it is. Unaona hapo nyuma ya dashboard?
Hapa mbele.
Hapo ndio inaingia direct.
Unapata ni nini?
Ukifungua bonnet, utoe hiyo panel, ile mabati ya huko, hapo ndio imepitia.
Kabisa. Kabisa, kabisa. I'll sort it pole pole. These things, there are things I've learned. I once had a Forester SF5 and it taught me a lot.
Ah.
I bought that car ikiwa imelala.
Ah.
By the time I was selling it, I sold it to a mwanajeshi guy. He was very happy. Hata hakudhani I could hear him praise the car.
Ah.
Niko like, does this guy know the amount of time and effort? But
He. Ngoja kidogo na nilisahau kuambia, hii drive itakuwa na stori za ajaba.
we got the battery, the 2000 was battery, and I sold it at 420.
Ah.
Good margin, but the effort ilikuwa nimeweka was not kidogo pia.
Yeah. There's a Corolla I'm getting, the one I don't know, I showed you or I showed them. That car is manual, EFI, 1600 EFI, the original Kenyan model. Yeah.
1600, that must be a 4AGE.
Yeah.
Hebu show me. It's a Levin.
No, it's not a Levin.
Yeah.
Corolla Foto.
Hebu let me see.
And
It's a 91 ama 92?
92, ngoja nikuonyeshe.
Na inaweza kuwa 92. Kuna hiyo 92 ya Ford.
Hii.
Oh, yeah, you have seen this one being sold. How much are they selling it to you, Sai?
Yeah, manual. He was selling me 450.
That's nice. Alikuwa anauza 450.
Ni ya cousin yangu tu. Yeah.
Okay.
So he told me, patia me 380 na nitakupatia.
Aki, just buy it. It's a nice one. I like it.
Change the concept because it's a Kenyan model. It's not Japan model, local.
It's local, yeah. That's local, yeah.
Na unajua Toyota ndio ilianza maneno ya EFI na hizo. Hakuna gari ililete injection system.
Toyota did a lot of things. Hata ile nini inaitwaje? That butterfly door.
Yeah.
The one ile kwa Sorer ama ni Serer.
Sir.
You see, it was Toyota alafu Lamborghini copied. But people think Lamborghini is the founder.
Yeah. Lamborghini is the founder, yeah.
No! Toyota by they did lots of things. Hata hii story ya Quattro ilipotoka the first time all wheel guys ilikuwa Audi, then Toyota copied wakiekea Celica.
Yeah. That's my neighbor. Huyo Subaru ametoka.
Yeah.
Ako na Subaru mbili.
Oh, nice. Ah, this
Hii ni Sunday drive yake na ako na ingine XV.
yako na daily. Ah, nice. Hii Levin imekuwa mbele yetu. Has a very nice engine, the Black Top 4 AGE. It's a very powerful engine. Kwanza ukipata ikiwa mzuri, you can really do a lot.
Eh.
I have one. I have one a KAQ, but 101 model, not 92 kama hii.
Oh, okay.
Hii ni 92.
Ile balloon shape.
Yeah, bas. Very powerful.
Ngoja one akichokoza chatin sahi. You see that Celica?
Akifikiria ni wewe. Eh.
Yeah. I changed the color to Subaru blue. See the same color.
Yeah, that's Subaru blue. The Celica is usually originally they are either white or red.
Yes.
Hizi marangi zingine zimekuja na watu modification and stuff.
But me, I prefer white cars.
White. Hata mimi white, white.
White is my beauty.
Alafu the advantage, yes.
You can do anything with it.
Alafu the advantage, it doesn't, ukipiga rangi yake vizuri hata mtu hawezi tell, like unaweza kuwa na rangi si mbaya sana but mtu anaona inakaa vizuri.
Hata kama ukipata dent, kama unaona sasa ile imepata dent, hiyo kodi yake iko Nairobi.
Mtu imejaa.
Sawa, hata sijapata time ya kuleta hiyo rangi.
Now what happened with the hiyo dent ya hiyo Celica? How did it?
Si hapo roundabout. I came out from the club.
Oh, okay.
My neighbor only, the next building. Ametoka kwa parking hivyo ghafla.
Akakugwaruza. Ah, yeah. It happens, huh?
You see, he just came out reverse, roundabout, I was going left. So he just came out like this. So nikampata hapo kwa mlango ya nyuma.
Ah.
Mkasalimiana. You decided to know each other.
Not to know, tulienda mpaka tuliingia cell. Kwa sababu Chrome vodka yangu ilikuwa hapo na mimi naendesha gari na kwa gari yake ilikuwa na pombe.
It was not easy. Ala. Akasema yeye ni mle. Ala.
Hata yeye pia.
Okay.
Tulienda tulilala 2 hours ndani.
Na nyinyi.
Ndio tulikuja kutolewa.
Badala.
Alafu the next day ndio tulijua tuko neighbors. Saa ile tulipeleka gari pamoja. Tunafuatana.
Oh.
Tukajua hey, wewe uko next building.
Ah, okay, that was interesting. But hii
Tungejua hiyo beleni, hatungeita polisi pia.
hamngekuwa kesi.
Sasa tulikuwa tunabishana, wewe ni mlevi, wewe ni mlevi, wewe ni mlevi, wewe ni mlevi. But naturally, after all that issue finished, kuna yote ya kupigo. After the whole issue finished, they whatever. They had already colored pesa from both of us.
Lazima.
Huyu jamaa na hiyo gari ni tamu.
Ni tamu. Unasikia hata vile inararuka vizuri.
Sikia.
That car, you see that one?
Yeah.
That was my car until a month ago. And I sold it in December.
Oh.
And it's stock. I bought it from one of your guys. Hapo nini, Spring Valley. Hey, this car of mine.
Jesus. Hey, my boss.
How do you feel?
Huh?
How do you feel the roar?
Yeah. Mimi nakwambia there is no car there which can compete with this model.
I was telling someone, I have not had this car for long, but there are a few things nikimaliza, I want to rest them.
Yeah.
I want to see how, if they really believe Gen 7 is faster than this, I'd like to test it.
Yeah. You know what, like the way we do these road trips, yeah? It's not in a bad way. Sio not to boss each other, but munaenda mnasimamisha mahali vile tunafanyanga na Subaru na GTA.
Hapana, hapana. A very nice photo.
Unapiga picking power, how the car picks, ile wanafanyanga Machakos.
Kabisa. Yeah. Yo drag racing.
Yeah. Unajua saa ingine watu wanafikiria ati unajiringa kwa sababu uko na gari mpya ama uko na gari powerful.
Hapana. Not really.
Sio kuringa, unafanya raha yako.
Una enjoy, una enjoy.
Unaweza sema old model vile inaweza pick gari. Are you running a workshop?
No, I am a photographer fully.
But then how do you do your vehicles?
I have a garage that I work with every day, every time.
Yeah.
You know that saying, ila wanasemanga, if you hang out by the barber shop, sooner or later you'll get a cut.
Huyu I don't know what name I saved. Vieto alinitumania. Huyu jamaa anatufuata ama?
Yeah, anakuja na sisi.
Okay. So, Vieto has sent me some workshop number hapo Ruaka.
Yeah.
I don't know, I have his number, but what I saved it as, I don't know. Maybe he's in the group.
Oh.
I want to send my Lancer. Niko na Lancer moja KSC.
Oh, there. Ah.
It was originally bought by my boss's dad from Simba Coast. Original Kenyan model, carburetor. Then he sold it. So now the person he sold it to, he died. So the car was lying at his house all those years kwa shamba yake. Nilipoenda kwake nikaikuta.
Ah, nice.
I'll show you the photos. Nikaibeba. Ambia lete. I took it for 150. So now I want to build that car. But I don't have a mechanic. Hapo Thika hii, you see, Thika there are 4 workshops.
Reliable.
And all 4 workshops are my cousins. Ayaz Motors, Muranga Motors, Romi Auto Works, they are all my cousins. So I don't want to give it to them.
Oh, I know. Family and business sometimes.
I want to give it to somebody who is interested, like the way you said you do it yourself, who is interested in to look each and everything detailed.
In detailed. One by one.
Yeah. And I want to build it kabisa. Hata picha za ile kwa internet nimetoa, I want to change the color to white, niweke spoiler kit, niweke crystal lights, ikuje isimame hivyo.
Nice. Nice. Pole pole.
Yeah.
Mimi personally what I do for detailing, nilisema sitapea mtu kazi. I used to do, unapeleka unaoshewa.
Yeah.
Sometimes ikikuja, you look at what they did and what you would possibly have done.
Yes. That's what happened with my Celica. Mahali nilipeana Nairobi, nilimwambia tengeneza A to Z.
Hakuna.
Alipaka rangi, akaniambia sasa hii haipatikani, ile haipatikani, tunabeba gari.
Akakupea.
Nikalete hapo Thika, nikaitengenezea hapo.
Sometimes you just need, kama mimi hii gari I'm planning to do
You see, this is what I was saying. Tungesimama mahali kama hapo, Hapo pa
Hao waliamua kuenda Thika.
cham kabisa. Lakini sasa hii ilianza ya Celica nini Subaru.
Kaondokea.
Ilianza hiyo group. Nikaona sawa. Sasa ile nilinunua hiyo Celica. You won't believe it. Why I bought this car?
Why did you buy it?
I wanted to go to Malindi. Sikuwa na gari, niliuza Subaru yangu.
Oh. Oh.
Sasa sikuwa na gari December. So the person I hire a car from, he told me gari zote ziko nje.
Oh, okay.
Na ndio hii Saturday Christmas time. Last year December, eh? Akaniambia gari hakuna. Nikapiga simu Nairobi. Car hire, car hire, zote out.
Hakuna.
Ah, me I told my cousin. Nikamwambia hebu search. Nani wanauza gari sahi? Akasearch, akasearch, akapata nini Corolla moja 110 Kajiado. Nikamwambia enda Kajiado. Enda angalia hiyo gari kama iko sawa, nunua lete. Alienda huko, aliona gari iko clean, lakini ilikuwa imeroll. Sasa body work yake ilikuwa akaniambia hiyo gari hapana.
Iko mbaya mbaya. Achana nayo. Body ndio gari.
Akanipigia simu kutoka huko akaniambia kuna Celica moja hapo Westlands ya watu yetu tu, Abdul Badala tu, anataka kuiuza, ako na shida ya pesa. Nikamwambia sawa, hebu enda test. Alienda alitest hiyo gari.
Akaisikia.
The only thing I did is to pay him. Tukachukua insurance ya one month,
Na mkaondokea.
akakuja nayo Thika, tukaweka mafuta na kuondoka Malindi direct.
Ndio hii hapa. Acha tuongee tukiwa nyuma yake.
Bila kutest gari tuliondoka Malindi 5 o'clock tulitoka Thika.
Asubuhi. Very Oh, ala.
Ah, in the evening
Na mwangaza yake ilikuwa inaona aje usiku, was it?
ilikuwa sawa.
Because these old cars where they fail ni lights.
Yeah. Lights.
Usiku unaweza kosa kuona chochote.
This car shida yake ni bodywork. Sawa. I mean not even bodywork, interior peke yake.
Interior. Niliona, but it's not as very bad.
Suspension, inch nimetengeneza.
It's not as very bad vile.
Nimerudisha rudisha kidogo, hata ile yote hii black black tumeweka ile Formica nini.
Umejaribu. Whether umejaribu like
Hata rims nilikuwa nataka kubadilisha. Uliona kwa group nilikuwa nimechagua ile ya white. Nilikuwa nataka kuweka hizo.
Ah, nice. You really, but umejaribu. One thing I know with this Gen 4s, interior yake ukipata safi ni bahati.
Yeah.
So when I was looking at yours, nilikuwa naona imejaribu hata ile ya yellow pale mbele.
Yeah. Yeah.
The same. The interior is not there.
But you know the channels nimeagiza kutoka TZ. Kuna Samir Auto Parts Arusha. I was in TZ before. So I told him look for it. Akaniambia mpya hakuna. Siku hizi hakuna mtu ana import mpya. Sawa. Huyu ni
Oh, I don't know. It's just enjoy.
hivyo tu. Fun. So he told me I'll get second hand. Lakini zimekauka kauka. Nikamwambia hata afadhali zimekauka lakini ziko straight.
Kuliko bure.
Hizo zake zimeenda hivi hivi.
Zimeenda kona kona. Sometimes hata mi kukaa nasema there are things you aya, one thing I hate about watu wa bodywork.
Yeah.
You know sometimes these people wanakwambianga, "Oh, nitatengeneza, nitatoa na nitarudisha."
Yeah.
And when they toa those things, na kurudisha inakuwa ngumu.
Wanapoteza ile clips.
Ama anarudisha, clip imepotea, anaanza kuchapa rivet.
Yeah, that's rivet. Ama screw.
Ah, mimi sahi kama hii gari nikipeleka rangi, I don't think, not I don't think, I am sure if I'll be the one doing it, of which I'm not planning to sell the car, I do not allow any kutoa ya vitu.
Yeah. Yeah.
Usually naambiaga mtu, piga gari, piga rangi, funika tu, funika where the chromes are.
Yeah. Correct.
Kama ni tape I'll buy. Kama tape ndio shida, nitanunua.
Yes. Kwa sababu wanarudisha alafu inaregea.
Inaharibika. So piga rangi. The Levin I have, the KAQ, that's what I did.
Yeah.
Kuna zile chrome zinakuwaga around it.
Yeah.
I saw one imetolewa, alafu ikakataa kurudi, wakachapa rivet.
Alafu inakaa bend bend hivyo.
Kabisa. Wakati ilikuja kwa hiyo garage mimi hutengeneza gari, nikaambiwa jamaa wangu wa rangi, na ujue mimi yangu utatoa ikae vile hiyo inakaa.
Yeah.
Yangu tutapiga rangi vile iko. So the same guy is the person I'm going to take this car to because he understands how I want things.
Yeah.
He's not the best at in terms of ati tuseme kama huwezi mcompare na hawa watu wengi wanashinda wakijichocha they're good in painting and stuff.
Yeah.
But one thing I know for sure with him, I'd rather repeat that paint job twice, of which you won't repeat it, but I'll do it will be done as per my policy.
Correct.
Si vile unataka, ni vile mimi nataka.
Eh.
No, even me, hii maneno ya kuweka ile system, kuweka ile hiyo screen, mimi sipendangi.
Mziki.
Sipendangi mtu aguze dashboard ya gari yangu.
Dashboard, exactly.
I don't like it.
Unaona kama
Ile old model, ile wanajua unatoa ile ya zamani, unaweka basi.
unaweka. That's it.
Because ukitoa hii sasa Kurudisha, unasikia squeak, squeak, squeak.
Kurudisha. Inakuwa kazi. This guy is stable.
It is.
Very stable.
This is heavier than that car.
Yeah.
Yeah.
Even the Supra model, the Supra version.
This car is heavy. Yeah.
Remember ikitokea ilitokea na Supra, ile Supra ya tatu.
Yeah.
Ya yeah.
Third one, the V6.
Yeah. The Supra was similar to this one. But
My cousin has got, my friend has got one. Maroon color.
That Supra was also equally very heavy than
And you know why I like these models, eh? Hazina stress ya computer na nini na nini.
Hakuna. Hakuna.
Eh? Ile hii gari mpya hizo mara hivi mara hivi.
That guy is nuts. Umeona vitu anafanya hapa?
Yeah.
Very stupid. Kama sasa this car is automatic, but haina cluster ya nini?
Yeah.
That means no, this is a limited edition.
No, you changed ama?
It used to come this way.
Sasa the other cars, Corolla which I hire, the Corolla I told you I hire, it's a manual, lakini huko ni dashboard ya automatic.
This is a GTS. That's a swap. That's a swap.
Oh, swap.
This is not a swap. This is how this trim used to come.
But before that, we never used to know the technology.
Ukiangalia, I don't know. I think me, I personally feel either this car, but there is that version. I've done a research on this car extensively since I bought it, and I noticed what they are saying is the automatic version was called white something. It was pure white, and it used to come with an automatic gearbox and the overdrive system, alafu na cruise control.
Sasa, you see, for them to divert this model into automatic was a yani ile resale model because of first edition.
Resale. Resale.
Umeelewa?
Kabisa.
Because there was no automatic before.
Hakukuwa nazo. And by then I'm sure zilikuwa tu purely for people who maybe had a challenge with pedaling.
Badly, yeah.
Yeah. But it's a good one. And when I look at how the gearbox performs, I actually acha tujaribu hii mlima utasikia.
Iko sawa.
I told you that engine is good.
Yeah. No, even this gearbox is really good. Hata sisikii ikibadilisha.
Hausikii kijack. There is no jack.
Sisikii ikichange.
There is no jack. There is no jack at all. That one actually, when I bought it, the first thing I did was testing that from Limuru to my place. I wanted to see, does this gearbox jack?
Gearbox.
Unfortunately, there was no jack at all. Everything was just silent, and I really enjoyed. And anytime it wants to put up,
Because I've not even felt that it unabadilisha second, third or nini.
tunaruka. Hapana. Wakati nataka tu kukanyaga kuongeza mafuta, ni kukanyaga tu pedal and that's it. No, my tires are not very good.
Nice.
That's why sina mbio.
Ah, enda pole pole, hakuna haja.
But most of this bits, if my car was perfect, tungekuwa tunasumbuana nao.
Hakuna haja. Unajua hii trip ni ya raha tu hii.
Ni trip, ni for fun, yeah.
After a long drive and lots of talk, stori za jaba zilikuwa zimeshakuwa mingi sana. I ended up giving this car to Afan himself aweze kuidrive na ajue kama it still maintains its originality and roar that it had back in the days. Kawaida pande yangu mi nilikuwa na shoot content, si mnajua tu.
At least hata wewe uisikie.
Unaona hiyo steering name yake? Unaona hiyo bush? Tengeneza hapo kwa Kalasinga. City Engineering.
Ah, wako wapi?
Wako Enterprise Road.
Oh, industrial area.
Yeah.
Okay.
Hawatakutengenezea ile ya fiber poa kabisa.
Nice.
Don't buy original ama nini.
Ah, me, there's something I know about these old cars. There are things ukisema unanunua second.
Never thought it was this good. Umeona hapo
You have to go on the route.
Ndio ujue. Umeona hapo tumetoka mbio.
Unaona hii play hii. Hii ni gap ya hiyo bush ya steering link ile.
Kando. Sawa, hata hapa ndio wajipange. Tusiwapite sana because the Martin knows our route now. Wacha watu tutangulie. Just tumesema pale.
Manze, we kept driving. Hii place ilikuwa fun to drive. Ilikuwa very, very interesting. So many hills, so many slopes, so green and so beautiful. I'm sure you all can see.
Angalau kitu kaa hiyo. Sasa tuko set za Thika Thika hivi, up country manenos. Yeah, so ni kuenjoy enjoy tu mashinani kidogo tuone vile kuna kaa, and you can see it's very green on the outside. Mashinani mashinani, just enjoying the day. Tuna enjoy e-drive. So we've done a whole Murang'a, Ithanga, Thika circuit. Now we're heading back to Thika. And then after that, the ride, basically the drive would be over. And that will be a successful day in this 2024 first drive of the Toyota, ama team Toyota Celica, ama team Celica Kenya. Yeah, so hii maneno ni pole pole tu, pole pole. We've had lots of conversations, manze. Wacha we get to Thika and see how it goes. But the area is green, it's lush. Very, very interesting and very nice. Sahii wakati kuna nyesha hivi ama wakati kuna mvua kama huu, you can easily be conned ukinunua shamba saa hii because even Thika is green as you can see, I'm sure mnaona. Hii place iko manjano, rangi ni ya manjano kabisa. Hata huwezi dhani kuna kuwaga na nini, very dry times hapa.
Kama itanihurumia ama itanieka penye nafaa, because the leaks zile niko nazo. Wacha tu.
Finally, after a long day of driving, we went back to Thika, and Thika as usual, kama CBD ndogo, it was kind of na traffic kidogo hapa na pale, bustle, hustle za Thika town pale kidogo, but again, it was a successful day and a successful run. Na kila mtu alirudi kwa gari yake na akaelekea nyumbani penye alikuwa ametoka after a brief meeting, si kujipanga na tujue ni aje hii mwaka yetu ya 2024 itakuwa. Asante sana for watching. Keep enjoying this content. Like, subscribe, share.